CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na issue hii vita ya Rita na familia ya Diamond Platnumz. Rita pamoja na watu wa Diamond Platnumz, Rita pamoja na watu pia wa Zuchu. So vita imekuwa ni kubwa sana mitandaoni huko, ukipita utakuta vita hiyo ni kubwa kweli kweli. Sasa CARRYMASTORY bwana hapa ameweza kutia neno kuhusiana na, kwa sababu ile sakata lote issue ilikuwa ni Iddy Santos. Iddy Santos kumpigia Rita simu na kumwambia kuwa Diamond Platnumz anahitaji warudiane. Ndo mambo yalianzia hapo. Rita akavujisha hizo voice kuwa bwana Diamond Platnumz anatuma ndugu zake wakambembeleze Rita ili waweze kukutana, waombane misamaha, warudiane huko Bahari Beach. Sasa Iddy Santos manake yeye ndo mwanzilishi wa hii vita yote, kwa sababu yeye ndo aliyempigia Rita simu. Na CARRYMASTORY kitu ambacho amekuja kukizungumza ni kwamba Iddy Santos inakuwaje anampigia Rita simu na kumtaka kuwa wakutane na Diamond Platnumz waongee wayamalize warudiane, hali ya kuwa Iddy Santos anaonekana ni mtu wa karibu na anampenda kweli kweli Zuchu. Kwa hivyo mashemeji ikaonekana kuwa mashemeji bwana ni wanafiki kupitia sasa huyu Iddy Santos, kwa sababu Iddy Santos alikuwa anaonekana kuwa anampenda na kumkubali kweli kweli Zuchu, lakini kumbe wala hata haiko hivyo. Sasa hapa CARRYMASTORY bwana ameposti hii picha Iddy Santos, Diamond Platnumz na Zuchu. Jamaa yuko pale safi kabisa na kuandika kwamba kwa mfano unakaribishwa kwenye kikao cha familia ukashauri penzi la ndugu yetu kuhusu kinachoendelea hapa, utashauri nini? Huyu anasema nilichogundua kwenye comment, wanawake wengi tumezoea kudharauliwa na sisi ndo tunawapa vichwa wanaume kuchiti. Yaani unakuta mtu ana comment eti Zuchu zidisha kumpenda mume wako. Wanaume wameumbiwa matamanio. Kweli kabisa. Anasema ndo tunajazana ujinga kiasi hicho. Mwanaume anayekupenda na kukuheshimu atalinda heshima yako. Anasema kwamba hadi kwa ndugu zako na watu waliokuzunguka. Zuchu anapitia mengi, ni basi tu yule naye kashaamua kufa na ndoa yake ya kuzalilishwa kila siku. Haya ni tunayaona mitandaoni, hayo ya nje ya mtandao si ndio makubwa zaidi. Anasema msimtie moyo wa kijinga, anatakiwa ajitambue, atoke kwenye hili janga, maana hiyo sio ndoa bali ni janga. Huyu anasema mimi nitamshauri Zuchu azidi kumpenda mume wake, kwani wanaume wameumbiwa matamanio. Huyu anasema kwamba safi sana ndugu yangu Rita kwa kumnyoosha Zuchu. Huyu anasema kwamba wanaume wote ndivyo walivyo, hawatulii na mwanamke mmoja. Sasa mke atulie, kwamba sasa mke atulie tu, asisikilize maneno ya watu, asione ndoa zinadumu ni uvumilivu. Huyu anasema kwamba ila wanawake ndio tunatakiwa kuvumilia, sio wanaume, sio? Anasema kwamba wanafanyiwa wao, kwamba wakifanyiwa wao hakuna uvumilivu, ila wakifanyia wanawake ndio tunatakiwa tuvumilie, sio? Yeye anasema kwani uvumilivu ni nini haswa? Anasema kuna wanaume wanajitambua sana. Huyu anasema kwamba it's time now Zuchu afanye mambo yake. Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kumheshimu huyu dada. Anamkosea sana kuendelea anamkosea sana kuendelea kung'ang'ania hapo ni kujishushia tu hadhi. Unless otherwise Diamond Platnumz abadilika, ampe huyu dada full respect walai. Haoni kwa wasanii wengine kama kina Billnass wanaheshimu wake zao. Marioo pia anasema inakatisha tamaa sana kuwa na mwanaume wa namna hii. Wengi watamlaumu Rita, lakini Diamond Platnumz ndio msababishi wa kila kitu. He must respect that poor girl. Anasema kwamba yani mimi simlaumu Rita wala Santos, chanzo cha haya yote ni Diamond Platnumz. Yani watu tutalaumu, lakini chanzo ni huyo Zuchu anayemuita mume. Huyu anasema kwamba una uhakika gani kama ametumwa? Kozi hajasema katumwa. Huyu anasema kwamba pia wanawake ndio wanatafuta, ndio hutafuta Diamond pia. Mondi ni eti Mondi tabia yake hiyo haitowahi kubadilika. But Zuchu kajaribu, hakuna mwanaume mwenye atafanya Mondi, kwamba hakuna mwanamke atafanya Mondi atulie, hakuna mpaka uzeeni. Huyu anasema kwamba ni muda wako sasa wa kupata mtu sahihi wa kuwekwa ndani. Okay.
Anasema kwamba hivi hakuna habari nyingine jamani. Tumefurahia haya kwamba tumefurahia haya kandae party. Okay. Huyu anasema kwamba nitashauri Zuchu asitoke, hakuna mwanaume anayeridhika na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Huyu akaja akasema kuwa Santos kawapaka matope mashemeji, anasema tunajua wanazingua, lakini amefanya tuogope. Huyu anasema kwamba ndoa ina stress kama yuko jehanamu inawaka moto. Huyu anasema kwamba Zuchu hapendwi hata kidogo, analazimisha tu. Anasema mimi ni mnafiki, mimi anafikiri okay, afanye kama Vanessa Mdee. Huyu anasema kwamba ninaongeza followers okay. Huyu anasema kwamba karibishwa au karibishwa, ana maana gani? Anasema kwamba mimi ningemshauri Zuchu afanye anachoona ni sawa kwake, mwisho wa siku hayo ndio maisha yake. Mwisho wa siku hayo ndio maisha yake. Huyu anasema kwamba Santos anakosa nini? Kwamba Santos anakosa kwa nini? Anasema Santos anakosa kwa nini kakubali ukuadi? Angemwacha mwenyewe akadili na mnukadamu wa anasema kwamba akaachwa chumbani, watu wakaenda kwa Fantana. Anasema kwamba huyo msichana siku akipendwa vizuri na Diamond Platnumz ndo atafyata mdomo. Anajua apendwi, anachezewa, ndio maana anakuja kuyaleta haya mambo huku mitandaoni. Inabidi apendwe hadi akiulizwa unamjua Diamond aruke futi 200 aseme hajawahi hata kumsikia. Naona bwana. So huyu hapa anasema kuwa Rita bwana anatakiwa apendwe, ni haja pendwa tu vizuri na Diamond Platnumz, ndio maana kila ambacho anafanyiwa anakileta huku mitandaoni kwa sababu anajua anachezewa.